BMG pamoja daima.
Tunaomba serikali itusaidie kwa sababu hapa kuna daraja, yaani hili daraja mvua ikinyesha, yaani watoto walinusurika kwenda na maji. Tunaomba serikali tuangalie.
Watoto wanaenda shule, wanasomea kule senta, lakini siku mvua ikinyesha hapa papitiki, maji yanajaa mpaka yanaingia kwenye kingo za familia za watu, yanasomba baadhi ya miundombinu midogo midogo, lakini vile vile ni hatarishi kwa wanafunzi, hasa wanafunzi wale wadogo wadogo ambao wanaenda kusoma ng'ambo ya hili barabara.
Kwa kweli hili daraja linaleta shida hasa wakati wa kipindi cha masika. Maana yake maji yanajaa, watoto wanashindwa kupita hata kwenda shule. Yaani ni sio watoto tu, kwa ujumla ni jamii nzima, hata watu wazima inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, itujengee hili daraja.
Ukosefu wa daraja hapa hivi inatusababishia kutokusafiri wakati wa mvua. Kwa mfano tunapotaka kwenda shule tunashindwa kusafiri, kwa hiyo mvua inaponyesha hatuwezi kwenda shule, tunakaa tu nyumbani. Kwa hiyo inatusababishia utoro mashuleni.
Na sisi hatutaruhusu watoto waende shule kwa sababu watachukuliwa na maji. Wameshawahi kuchukuliwa watoto hapa awamu iliyopita, mwaka uliopita walichukuliwa watoto wawili wakaokolewa, ingawaje hawakufa, lakini waliokolewa, ila mabegi yao yalikwenda.
Na katika daraja hili tulishamleta hata naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, akaangalia, akasema atachukua hatua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujajua kinachoendelea nini, lakini tunapata changamoto kubwa sana mvua inapokuwa inanyesha. Yaani hatuna uhakika na watoto wetu, ukizingatia kwamba eneo hili lote, mtaa huu wote hauna shule, si shule ya msingi, chekechea wala sekondari. Watoto wote walioko maeneo hayo wanategemea kuvuka kwenda Buswelu Center kupata huduma ya shule.
Sisi kama TARURA tumeona na tunalichukua sasa tukafanye tathmini na design ya hapa tuweze kuona namna kuweza kudili nalo, kwa sababu kama mnavyojua na sisi tunahitajika kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuweza kutengeneza ili kuweza kuokoa maisha. Kama unavyoona population ya watu huku ni kubwa, na kama tu mvua zimeanza kunyesha namna hiyo watoto wanaanza kuchukuliwa na maji, maana yake ni hatari zaidi. Kwa hiyo kunahitajika kwamba sisi kama sisi tutaweka nguvu kubwa kwenye hili eneo kuweza kuona kwamba tunarekebisha liweze kupitika muda wote wa mwaka kwa ajili ya kuweza kuepusha maafa ambayo yanaweza yakatokea.
BMG pamoja daima.